Maisha ni kiwanda, maisha ni mashine. Ukitaka kuwa bilionea, bilionea, milionea, miliki mashine, miliki viwanda vya kuzalisha mali au za kuzalisha watu au za kuzalisha chochote, mradi kitumie mashine ama kiwe ni kiwanda. Hata kama mdomo wako ni unaongea sana, hakikisha kinakuwa ni kiwanda cha maneno chenye kuzalisha utajiri. Karibu sana mtazamaji wangu, mimi ni tabibu wako naitwa Lois. Katika channel mpenzi mtazamaji, kama wewe ni mgeni, karibu sana. Tunaamini katika sheria ya nguvu za asili na ulimwengu. Mtazamaji wangu, kuna milionea mmoja hapa Mwanza aliona video yangu moja, yaani yeye huwa anafata pombe China, anafikishia Dar es Salaam, Dar es Salaam zingine zinakuja Mwanza, yaani sehemu yake kubwa ni Dar es Salaam. Ni tajiri sana, ni milionea. Basi aliniona katika video akasema, aliniona katika video yangu, kuna video nimeita weka alama ya ulinzi katika ardhi yako. Anasema alikuwa anaibiwa sana mzigo na wafanyakazi. Naona alivyoona ile video yangu, unakuta analeta makontena ya pombe, lakini akifika anajikuta anapofanya stock mwisho wa mwezi au baada ya muda akileta maodita anajikuta amepata hasara kubwa na hajui nani alifanya vile. Basi akaona video yangu, ile weka alama ya ulinzi katika ardhi yako akaifuatisha, akafanya nilivyoelekeza. Baada ya kufanya nilivyoelekeza, nilisema inachukua siku 7 mpaka 40. Anasema ndani ya wiki 3 aliweza kuwagundua wezi, yani walikuja kukamatana wao kwa wao wakapigana. Baada ya kuwa wamepigana akagundua, kumbe mali zangu zilikuwa zinapotea kupitia hawa wafanyakazi ambao ni alikuwa ameweka, amewaamini kama viongozi wakubwa pale kiwandani. Unaona? Kwa hiyo akawa ameniita, akaniambia Lois, naomba tuonane. Nikaenda mpaka ana magodauni makubwa ya pombe. Basi baada ya kuwa nimeenda pale kwenye magodauni, tukaongea karibia lisaa zima, na akajaribu kunidadisi, uliwezaje kujua hivi vitu, mimi nimefanya hivi na hivi imeshindikana. Nikamwambia unapokuwa na mali au tajiri, kumbuka unawindwa na watu wengi. Unaona, yani zile mali zako zenyewe zinakaribisha karibu na maadui. Kuwa makini hata wakati wa chakula, usipende kula hoteli moja, usipende kujichanganya kwenye michezo, pendelea michezo ya watu mamilionea kama golf. Unaona? Basi napoongelea kiwanda namaanisha umiliki mashine. Kwa mfano huyu baba yeye hana kiwanda, ila anafata mzigo viwandani China, au kama ni wana maagent hapa Tanzania anaenda kiwandani. Unaona, hachukui kwenye maduka ya jumla, hapana, yeye hachukui. Kwa hiyo ukitaka utajiri mkubwa, alivyoniambia kwamba jifunze kumiliki mashine. Mashine sio lazima za kuzalisha, unaweza ukawa na shule. Ile shule ni kiwanda, ni mashine cha kuzalisha watoto kupata elimu kubwa. Unaweza ukawa na chuo. Akaniambia utajiri wowote uko kwenye mashine, uko kwenye viwanda. Akanipa mfano, akaniambia angalia Wahindi. Huwezi kukuta Muhindi anauza duka la rejareja, ni mara chache sana. Hata kama atakuwa na duka la rejareja, lakini lazima atakuwa na asset sehemu fulani, anaweza akawa na kiwanda ama amekodisha kiwanda. Unaweza ukamiliki kiwanda na ukakodisha watu wakuzalishie. Lakini akaniambia angalia watu maskini. Mtu maskini anaamini katika kufanya kazi masaa 24 na kufanya kazi ngumu sana ili atoke jasho. Anaamini kwamba akifanya kazi ngumu ama akautesa mwili wake kwa kufanya makazi mengi kwa masaa mengi, anaamini kwamba atatajirika. Lakini tajiri haamini hicho. Matajiri wanaamini katika viwanda, wanaamini katika mashine. Unaweza ukawa na magari kwa mfano ya kubeba abiria ama mabasi, ile ni mashine, ni mashine ya kubeba watu. Na kuna mwingine anaamini kama sasa hivi naona watu wengi wanafungua makanisa, zile ni mashine za kuzalisha watu. Kwa mfano makanisa, mtu anakuwa na waumini 500, 1000, hiyo ni mashine yako mwenyewe ambayo unamiliki. Naona. Kwa hiyo ukitaka kuwa milionea hapa duniani ama bilionea, miliki mashine, miliki kiwanda. Kiwanda chote ambacho kinazalisha, hiyo kinazalisha elimu labda kama mashule, chuo, project fulani, real estate kwa mfano nyumba za kupangisha nini, hivyo vyote ni viwanda ambavyo vitazalisha pesa wewe ukiwa nyumbani. Kiwanda kinazalisha pesa. Kwa mfano huyu baba kasomesha watoto wake chuo kikuu, wamemaliza, ndio akasema badala ya kuajiri wafanyakazi Akaajiri watoto wake ambao anawalipa mshahara sawa na msomi wa chuo kikuu, watoto wake mwenyewe wa kuzaa. Kwa mwingine anakuwa anaenda China kuchukua mzigo, mwingine sio anaenda Dubai, mwingine sio anasambaza yuko kwenye distributor wanaita nini, kusambaza. Yani kila kitu kimo kwenye system na kompyuta, unaona. Kwa hiyo unapokuwa wewe ni unamiliki kiwanda, automatic fedha zitakutafuta, tena zitakutafuta ukiwa umelala. Huyo baba ni tajiri, ana magorofa hapa Mwanza, ana majengo Dar es Salaam, ana majengo Arusha, ni tajiri, ni Mkuria mmoja, unaona, lakini ni milionea. Aliniambia siri ya kuwa milionea ni usicheze mbali na kiwanda, viwanda, usicheze mbali na mashine. Kama wewe unataka kuuza nguo, hakikisha mwanzo anza polepole kama una mtaji, lakini uko mbeleni hakikisha unafuata nguo kiwandani, kama ni China, kama ni Uturuki, kama ni Dubai, unafuata kwenye kiwanda. Viwanda ndio vinakupa nguvu ya utajiri. Lakini akanipa kitu kingine cha mwisho, akaniambia lazima uwe karibu na Mungu. Lazima umshirikishe Mungu kwa kila kitu. Kwa Kristo, soma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18. Mungu ndio anayekupa nguvu za utajiri. Unaweza kuwa ni tajiri, kiwanda kikaungua, ama ukatekwa, ama ukauawa, ama ukaibiwa. Kwa lazima umshirikishe Mungu katika kila kitu chako. Kumbuka pia kufanya sheria za nguvu za asili, kuweka alama za ulinzi kama hizo, kujilinda, kumanifest. Lakini pia usipende kuwa mbele mbele. Unapokuwa na kiwanda, hakikisha unaweka wasimamizi wazuri ambao utakaa kwenye system, kama ni makompyuta, kama ni makamera, wewe check tu kompyuta, kamera, system pale, weka msaidizi wa kukagua kila kitu katika kamera, katika system, katika makompyuta. Usipende sana kuwa mbele mbele unapokuwa tajiri. Kwa hiyo unachotaka ni kuandaa kiwanda, andaa wasaidizi wako, weka wasomi wazuri, na mfanyakazi yote anayeonyesha mkorofi, umpe warning mara moja tu, ya pili fukuza. Yaani ukishaona mfanyakazi labda amefanya kosa la kwanza ukamsamehe, akifanya la pili fukuza, ama mtoe ile position aliyopo. Basi mtazamaji wangu, hiyo ndio siri ya utajiri. Kitu cha kwanza kuwa mnyenyekevu, mshirikishe Mungu. Lakini pia kitu cha pili, tafuta pia, kuna aina za michezo ambazo zinavuta utajiri ambazo wanacheza mabilionea wengi, ni michezo ya golf, mpira wa golf ule wa kusukuma kidogo kwenye nyasi fupi, uki Google utaona. Basi mtazamaji wangu, hiyo ndio siri ya kuwa tajiri. Sasa ili kuweza kuvuta, sasa tunaweza hapa, na nimefundisha jinsi ya kuwa tajiri na nimefundisha na mtu ambaye ni tajiri, ni milionea. Sasa unawezaje kuvuta utajiri wako? Kwa kutumia sheria ya nguvu za ulimwengu. Nimekuambia sheria ya nguvu za asili, weka alama ya ulinzi katika ardhi yako ili kuondoa wafanyakazi wabaya na kuwagundua. Na sheria ya nguvu za ulimwengu, lazima utumie namba. Kila kitu ni namba hapa duniani. Kwa mfano hapa hii namba 728 728. Halafu hii namba wanatumia sana majewish Wayahudi. Unaona, unaiweka katika pesa zako. Hapo tunatumia sheria ya nguvu za ulimwengu. Sasa hii ni namba ya kuvuta utajiri kuja kwako. Weka katika mkoba wako ambao unatunzia pesa. Kwa mfano mimi ni mkoba wangu, weka hivi. Hii namba iwe inakaa, ikiwezekana mara moja kwa mwezi unabadilisha, unaweka namba nyingine. Hii namba katika universe ni namba za kuvuta utajiri. Kwa hiyo hata kama ni tajiri, kumbuka pia unamilikiwa na universe. Kila kitu chao kimetoka ardhini, hata chakula, kila kitu kimetoka ardhini. Na kumbuka tu utajiri uko ndani yako. Huyu Mkuria aliniambia yeye alikuja Mwanza akiwa hana kitu, lakini akafikia kufanya kazi kwenye duka la mtu. Yule mtu akamwamini, akampa siri, akawa anamtuma mpaka viwandani Dar es Salaam. Mwisho viwandani wakamzoea. Yeye anasema alienda mbali zaidi, akajifunza mpaka mzigo unakofuatwa China. Sio anafuata China, sio nchi gani, lakini mapombe mengi analeta na zingine anachukua hapa Tanzania anasambaza, lakini yeye anamiliki magodown. Kwa hiyo anakuwa yani, wewe ambaye una duka la jumla ndio unaenda kwake unachukua pombe, alafu wewe unaenda kuuza kwa jumla. Kwa hiyo anawezekana ana magodown, ana viwanda na hiki, lakini siri ya kuwa milionea ni miliki mashine. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria nguvu za asili na ulimwengu, lakini kukumbusha kwamba ninatibu magonjwa sugu yote. Ukiwa na ugonjwa wote sugu ambao umekushinda kwa njia za kawaida, tafadhali nakusihi sana nione. Na tunatuma dawa kokote duniani. Ukiwa Tanzania utapokea dawa ndani ya siku 2, nje ya Tanzania utapokea dawa ndani ya siku 7. Ukiwa na shida yote serious, nipigie simu. Tumia zaidi namba yangu ya WhatsApp kwa sababu maeneo niliyoko kidogo network sio nzuri sana. Unaweza ukanipigia line ya kawaida usinipate. Kwa tumia WhatsApp zaidi. Namba zangu ziko kwenye profile WhatsApp na TikTok. Asante kwa kunitazama, usisahau kulike, share na kusubscribe. Nawapenda sana, naamini na nyie pia mnanipenda. Bye.